Nini Bokibo?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mtoto wa kiume mwanzo si kukaa na kuwaza. Mtoto wa kiume ni kupambana, strong. Ushaelewa sawa? Alafu pia kama una tatizo omba ushauri.
Wajua nini Bokibo?
Naam.
Yaani tangu mimi nimalize kusoma pale nyumbani, mjomba hana raha kabisa na mimi. Maisha yamekuwa magumu yani kiukweli.
Na ni nini kosa labda?
Wajua nilipomaliza kusoma mimi sikupata grade aliyotaka yeye. Yaani do. Yaani hata sijui nielekee wapi. Maana amesema hata nyumbani sio irudi tena. Jitafutie maisha mwenyewe.
Mjomba wako na sasa grade tu. Lakini sasa sema nini, usiwaze ndugu yangu. So unajua hapa ni mjini na mjini mwanangu kujituma ndo kupata riski. Sasa mjomba wako mwanangu wewe amezengua. Hamna noma. Sema nini ndugu yangu wewe? Hapa ni mjini, mimi mwenyewe pia niko solo nini na napambana na unakuta naishi kama hivi nini na nenepa. Sasa mwenyewe unaona ninavyonenepa.
Naona unavyonawiri.
Sasa hata usiwaze mwanangu, wewe tuweze tukapiga michakato kama vipi. Mimi Mombasa naijua hii. Madili hapa wewe umalizi. Mombasa mimi naijua. Sema nini, kuna dili pale kwa madha cheupe pale nyuma pale. Bondeni kusharuka pale.
Ah, pale pale.
Kama vipi tuweze tukapiga dili sisi tupate zetu za kuishi. Mimi mwenyewe uking'ang'ana kusoma. Utasoma paka. Mnipe simenti hapo niwekee hapa fresh.
Ah, shika karai ndio ifu.
Unajua nini mwanangu? Oe, kufeli kwa shule mwanangu haimaanishi pia utafeli kimaisha.
Ah, hilo kweli.
Sasa hapo cha msingi wewe afaa ukae chini ufikirie nini utafanya kimaisha ndugu yangu.
Yaani kiukweli yani mimi imeniuma mjomba yule. Mjomba wangu yule ndugu ya mama mmoja.
Mwanangu si wajua wajomba wewe, lakini yule mjomba kwa hajafanya vizuri.
Yaani kiukweli imeniuma sana.
Lakini wasi ushapitia chuo wewe, mambo ya shule wayafahamu.
Ah, mimi nashukuru Mungu tu nilipitia shule.
Mambo ya kuhesabu hesabu nini uko vizuri.
Ah, niko poa, hesabu ndogo ndogo hizi pesa mwana.
Basi wajua mimi mwanangu nimeingiwa na wazo.
Ah.
Kwa mimi mwanangu na mind nikufungulia kibanda.
Ah.
Kibanda cha mamboga mamboga hichi mafruits nini.
Ah, nitashukuru sana man yani.
Wewe hata usijali.
Nitafanya
Mimi si oi, mimi naye yani nikaa wewe nikaa ndugu yangu. Ushaelewa?
kweli.
Sasa mimi kukusaidia ni jambo dogo sana. Ushanielewa?
Sawa, Simba, nitashukuru sana man na nitafanya kazi kwa bidii na kuhakikishia.
Ah, wewe usijali mwanangu, wewe kama ndugu yangu kabisa. Yaani wewe kama mamangu. Yaani wewe kama ndugu yangu tena mamangu.
Mamako? Mamako, unaanzaje kwa mamako?
Sema ukizengua kazini mwanangu utakao umenirusha vibaya sana. Naona hapa tayari hapa.
Hapo tosha.
Masimiti nao ameweka maji mengi kweli.
Ah, hii tosha. Unajua simiti yenyewe ilikuwa pungufu kweli yani.
Sema ule madha tuachie kabisa kabisa basi hela.
Ah, sawa.
Hebu mwagilia maji hapa.
Unajua kazi hizi bwana.
Kuchoka kweli.
Vipi, hii tutamalizia ama?
Hiyo tamaliza upande wa pili kule, upande wa pili.
Ah, sawa. Acha nikutengenezee basi.
Sawa sawa.
Hello? Mambo poa kabisa. Na unaongea na Chiponda. Leo ni Jumamosi na sikupanga kukosa kazi. Juu ukilinganisha na siku zingine Jumamosi huwa kuna mauzo sana. Okay, sawa. Kuhusu kumiti kwenda outing. Wapi? Club Samba. Okay, basi nitafungua kazi alafu ikifika saa 7 nitafunga alafu nitakushtua. Okay, sawa.
Naomba kabeji ya 40 na chenji ilobaki unipatie vitunguu.
Ah, chukua vitunguu vitatu hapo. Leta. Uko na mfuko?
Sina.
Basi na mimi hapa sina mfuko. Ngoja tanda na ile beseni langu alafu utanirejeshea.
Sawa, nitakuletea.
Sawa. Si unaishi hapa nyuma tu?
Mee.
Ah, sawa tuta.
Asante.
Habari yako kaka?
Poa sana, vipi?
Ah, safi. Naona kibanda kimerejea kwa mara ya pili hapa.
Msimu huu mvua ilinyesha vizuri, yani mazao ya shamba yalifanya vizuri kabisa. Na sasa hivi utapata sukuma, ndizi, machungwa tena kwa bei nafuu kabisa.
Unachekesha wewe. Haya sawa, niki kabeji mbili na tangawizi ya 100 na mahindi mabichi.
Mahindi mabichi.
5.
Matano. Ah, subiri tunakufungia sasa hivi.
Sawa.
Mzigo wako ndo huu hapa. Kuja kuongezea tangawizi. Ulisema na
Mahindi.
mahindi.
Bati sina pesa ndogo hapa.
Sasa itakuwaje?
Labda nikutumie kwa M-Pesa.
Sasa mimi pesa naitoa wapi? Singeanza kuwa nayo simu yenyewe.
Haya basi twende hapo kwangu nikakupatie.
Nyumbani si mbali.
Si mbali.
Ngoja basi niite kijana wangu hapa aje nishikilizie.
Jambo hiyo basi waitwa pole pole, hakuna wasiwasi.
Usialete hayo.
Mimi ninakuja kumbea, nakwambia ubuyu waniwasha. Niko nyumbani naosha vyombo nafanya kazi zangu, lakini ubuyu waniwasha mwana.
Umbea gani huo? Nakujua wewe kwa umbea.
Sikushindi. Wewe uko hapa naona ya dunia nzima.
Ah, wapi?
Wapi nini? Basi nisikwambie, wamjua ile Elma?
Namjua yule msichana mkware.
Ehe, huyo huyo yule ambaye alikuwa na Bokibo.
Ah!
Wamjua?
Namjua.
Ehe, sasa yule nakwambia juzi ninampata pale kwenye ile we mume wangu, ingekuwa ninakuja kukuambia umbea, ingekuwa nishakuonyesha mapicha.
Na mumeo.
Wewe mwenyewe wanijua sicheleweshi.
Nakujua kisha vizuri sana.
Nakwambia ingekuwa nimemchemsha.
Umempata na nani basi?
Nampata yule simkumbuki.
Bokibo.
Achana na Bokibo. Kuna mvulana mwingine huyo apita pita na hapa Nkonda.
Chiponda.
Ehe, huyo huyo Ankonda, wewe mwenyewe kakonda.
Ah! Si yule amekuwa ndani siku hizi na Elma.
Yaani mwanamume mzima asokuwa na ndo huyo.
Mwenye ankondeana mtoto wa watu.
Halo. Yeye mwenyewe kilo 2 alafu sasa Nkonda yuko ndani. Sasa atamaliza.
Maskini. Atamalizwa kidogo, atabakishwa mifupa mwaka huu.
Atabakishwa leo bibi.
Bokibo.
Ah, Chiponda, vipi za kazi?
Ah, kwema tu, tuseme shughuli ndo nyingi bwana.
Chukua mzigo, peleka jikoni, afu uje na ile 600 ya jana ile change.
Poa sana.
Na usichelewe.
Haina shida. Ilikuwa 600? Ah, hii hapa.
Ah, ikawa unafaa unipe 500, hii imezidi.
Ah, hiyo ni kwa ajili ya usumbufu. Nimekutoa toka gengeni mpaka hapa. Basi wewe unakuja kunitembelea.
Okay, poa.
Lawrence, Lawrence, mi nakwambia kama dadako, kama nakuona kama dadangu yani. Hmm? Ebu ongea na Elma. Elma hafanyi vizuri. Alianza tabia kuchukua wanaume wa watu akiweka ndani ya nyumba. Saa hizi ameanza desturi ya kuchukua vijana wa shule anaweka ndani ya nyumba. Ndugu yako anaelekea pabaya.
Sasa mwenzangu, mimi nitamwambia nini wakati alipata pesa vidogo vidogo kapotea nyumbani? Yule ashakuwa mtu mzima, hakuna huwezi mwambia kitu akasikia.
Lawrence, Lawrence, Elma ni dadako. Ukimuongelesha atakusikiliza, niko na hiyo uhakika. Ukimuongelesha atakusikiza.
Ndio ni dadangu. Nakumbuka yule msichana ashakuwa mtu mzima. Kwa kweli ni dadangu ndio, lakini kuna vitu zingine inafaa atakwambia maisha yake.
Ndugu yako anaelekea pabaya, anaelekea pabaya.
Hauwezi kama
Haya, haya basi.
Ni kweli Dera anavyosema ni kweli, lakini dadangu haeleweki. Hapa kuna kibarua. Hey, hapa kuna kibarua. Jamani, mi nitajaribu kadri ya uwezo wangu niongee na yeye. Acha tu nijaribu, nitaongea na yeye. Wacha tu nijaribu. Lakini huyu atakubali kweli? Ama ataona naingilia mambo yake.
Unajua nifurahisha. Kwanza mimi sijategemea yani kama tungekuwa wote.
Kwa nini? Si unajua chaguo sahihi huwa linakuja kwa wakati unaofaa. Achana na Bokiba ule utakupeleka wapi? Mtoto mzuri kama wewe unataka matunzo mazuri, mapenzi mazuri. Hiyo kweli, si unajua chaguo sahihi huwa linakuja kwa wakati unaofaa.
Mwenyewe nafurahia kuwa na wewe. Kwanza sijategemea.
Yaani sasa hivi yani ondoa shaka kabisa, umepata kifaa chuma.
Kweli?
Kweli.
Nani huyo anabisha? Ah, Chiponda.
Umoja fuata nini sasa?
Sasa Melina, hilo swali gani waniuliza hivi?
Kazi ilishakushinda, sawa? Toka kwangu sikuhitaji kuanzia sasa hivi, sawa?
Sasa Elma, kukujulisha tu na Bokibo ndo imeleta mambo yote haya.
Hey. Nisikize. Ukiniangalia mimi naweza nikadili na mtu kama wewe? Mimi tayari nina mtu ambaye anaweza kazi, tena mashine ya nguvu upo.
Sasa Elma, kwani mimi tatizo gani kubwa ama kosa gani nimekufanyia mpaka wanifukuza ghafla?
Sasa wewe jamani wewe, mimi naweza nikadili na mtu kama wewe ukiniangalia?
Sasa hapo kitambo tulikuwa tuadili.
Ehe. Nenda bana, babe. Nisikize. Sawa? Nataka nafasi nzuri ya kukaa na mtu wangu kupumzika kwa ajili ya mapenzi yetu, sawa? Mtu kama wewe katafute saizi yako. Mimi siwezi kudili na mtu kama wewe. Kwanza babe, ngoja nije.
Sasa Elma, hata unapata dhambi sasa. Elma, hivyo unafanya sio vizuri basi. Unapata dhambi basi hivi. Basi fanya basi hata at least unitolee hata kama ni vest yangu hapo nibadilishe. Elma.